Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Kutokana na ripoti za Al Jazeera ni kwamba Umoja wa Ulaya tangu mwaka 2016 mpaka mwaka 2021 ulikuwa na matumizi tu ya takribani asilimia 15 ya matumizi ya gesi katika mataifa hayo. Lakini hata hivyo sasa imekuwa changamoto kubwa sana baada ya Urusi pamoja na Ukraine na kupelekea sasa changamoto kubwa sana ya uhasama kati ya mataifa ya Ulaya lakini pia pamoja na taifa la Urusi, na hivyo kupelekea sasa Urusi kuacha moja kwa moja kusambaza gesi ya kutosha katika mataifa hayo.
Ya vita kati ya
Na hata hivyo sasa imekuwa tofauti sana baada ya kuonekana kwamba sasa kabineti ya Umoja wa Ulaya itakaa tarehe 26 ya mwezi wa 7 mwaka 2022, lengo likiwa ni kuhakikisha kwamba sasa wanapunguza matumizi yao ya mpaka takriban asilimia 15 pale tu ambapo itaonekana sasa Urusi hashauriki na kuweza labda kuruhusu gesi iweze kufikia mataifa hayo. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda, bye bye mpaka wakati mwingine, kwa heri.